Ngasa, ni mkurugenzi wa kitengo cha masoko na mawasiliano na huduma kwa wateja. Tuko hapa leo hii kuja kuwapa mambo mazuri tena wateja wetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa kufika hapa, na wale ambao tumewaweka kwa muda mrefu tunaomba radhi, mtusamee jamani, maana ni mambo ambayo mengine hatuwezi kuyaavoid. Lakini pia niko hapa mbele yenu pamoja na viongozi wengine watajiintroduce wakati wanatoa speech zao. Leo tarehe 28 mwezi wa 10 tunazindua kampeni yetu ya mwisho wa mwaka. Kampeni yetu inaitwa Sinia la DCB. Sasa Sinia la DCB ni nini? Inahusu nini? Hapo nitaomba nimkaribishe mkurugenzi wa wateja binafsi Fortunata Benedict, atawaelezea sinia letu linahusu nini na lina kitu gani ndani yake.
Sisi tumekuja leo kwa ajili ya kampeni yetu mpya ya Sinia la DCB. Sinia letu la DCB lina mjumuisho wa bidhaa mbalimbali pendwa ambazo tumewapelekea wateja wetu zenye manufaa mengi sana. Kwa hiyo kwa ushiriki wako kama mteja ambaye sasa hivi tuko na wewe au mteja ambaye tunategemea kuwa na wewe hapo kipindi cha baadaye, tunakukaribisha ili uweze kushiriki nasi katika kipindi hichi tunapoelekea mwisho wa mwaka, ambapo sisi kama benki tunakuja kwako kutoa mkono wa shukurani, kukushukuru kwa biashara ambayo tumefanya na wewe au tutakao kuja kufanya na wewe hapo mbele baadaye. Sasa kwenye sinia letu kuna vitu gani? Tumeweka bidhaa mbalimbali ambazo zinawahusisha wale wateja binafsi, individual customers mmoja mmoja. Kuna product moja ambayo inaitwa Skonga, ambayo ni product yetu, ni flagship, inauzika sana na product pendwa. Product ya Skonga ni product ambayo inamwezesha mteja au inampa fursa mteja kujiwekea akiba kidogo kidogo wakati ikimhakikishia elimu ya mtoto wake mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo wewe kama mzazi au mlezi una uwezo wa kuchagua kiasi gani unataka kumwekea mwanao au mtoto ambaye unamlea, na hatujaweka limitation ya watoto wangapi unaweza ukawekea mpango huo. Kwa hiyo utakapokuwa unaweka hiyo plan, benki kama benki inakuhakikishia kukusomeshea mtoto wako, mbali na zile deposit ambazo unazokuwa unaziweka, unapata fursa ya mtoto kusomeshwa mpaka chuo kikuu. Lakini kwenye sinia hilo hilo tumeweka akaunti nyingine ambayo inaitwa Wahi. Wahi ni kifupi cha akaunti inasema weka akiba kwa hiari. Tunajua sisi kama wazazi, wafanyakazi, wafanyabiashara, tunakuwa tuna malengo mbalimbali. Kwa hiyo tumekutengenezea akaunti au mfumo ambao utakaokuwezesha kuwa na malengo, alafu sasa unajitengenezea katika malengo haya nataka niyatimize kwa muda fulani.
Tunaliangalia sinia kwa mapana zaidi. Kwanza naomba tu nirudie kujumuisha kwamba sinia hili linalenga bidhaa kama nne hivi, ambayo ni bidhaa ya akaunti ya mishahara, akaunti ya kibubu, akaunti ya Skonga na akaunti ya Wahi. Na bahati nzuri amezielezea kwa undani kila bidhaa, faida zake, namna gani mwananchi wa kawaida anaweza akashiriki. Lakini pia bidhaa hizi zinalenga wateja wetu waliopo ambao nafikiri ni takriban 200,000 nchi nzima, lakini pia hazina mipaka. Tunakaribisha pia wateja wapya waweze kujiunga na benki yetu, waweze kufurahia hizi bidhaa na kuzifahamu na kujua manufaa yake. Sasa lengo la sinia tumefikiria kwa mapana. Tunaangalia kwamba tunataka wananchi wengi zaidi wafaidike na hizi bidhaa. Kwa hiyo tumeona tunapenda tupate washindi wengi katika kipindi hiki cha kampeni cha miezi mitatu. Kwa kuwa tuna wateja wengi na DCB inagusa maisha ya wananchi wengi wakiwemo wananchi wa hali ya chini. Kwa hiyo tumetengeneza mfumo ambao Hata mteja mwenye kipato kidogo anaweza akachangia kwenye kufanya na kuweka pesa zake kwa kipindi kila mwezi, na anachagua bidhaa hizi hapa nne. Na kwa yule ambaye anapenda anaweza akaweka kidogo kidogo kwenye kila bidhaa. Lengo ni kwamba anajiongezea nafasi pia ya kushinda. Na kwa ujumla tutakuwa na washindi watatu kila mwezi kwa kila bidhaa. Kwa bidhaa zilizoko hapa ina maana tutapata washindi takriban 12 kwa kipindi chote cha kampeni. Na kiwango cha kuchangia au kuwekeza ile amana kwenye akaunti za mishahara, yule mteja ambaye mshahara wake unapita DCB ambaye ana akaunti ya mshahara, au yule ambaye hana akaunti na anapenda afungue akaunti kwetu ya mshahara, atakuwa na nafasi ya kushiriki kwenye hili sinia la DCB, na hapo yeye ana nafasi ya kushinda mpaka simu ya kisasa ya Samsung. Kwa hiyo akiweza kutimiza vigezo na masharti, na vigezo na masharti kwenye akaunti ya mshahara ni kwamba aweze kupitisha kuwa anaweka kila mwezi kuanzia shilingi milioni 1 kwa miezi mitatu. Kwa hiyo kama una mshahara wako unapita DCB na kila mwezi ukaweza kuweka milioni 1, una nafasi ya kushinda simu mpya ya kisasa aina ya Samsung. Nafikiri Samsung mnazifahamu, eh? Nafikiri ndio simu ambayo ni bora kuliko zote kwa sasa. Na bidhaa ya pili ni akaunti ya Kibubu. Akaunti ya Kibubu na yenyewe pia ina washindi watatu, na unaweza kuchangia mpaka kufika milioni 1 ili uweze kushinda. Na Kibubu ameshaelezea hapa Fortunata namna kinafanya kazi. Kwa kazi yako wewe mteja ni aidha kufungua kibubu kipya au kwenye kile kibubu chako cha zamani unakuwa unachangia kila mwezi bila kuacha kwa miezi mitatu. Hapo unajipa nafasi ya kushinda pesa taslimu up to shilingi milioni 1.